Mwenyezi Mungu anasema kwa kiapo. Mola wetu anaongea kwa kiapo, anasema wala qad dharana li jahannam. Kuna lamu ya kiapo na kuna harfu ya tahkiki kuthibitisha haya mambo ni ya msingi, anataka Mungu wanadamu wayajue. Wallahi, tumeuachia moto wa jahannam, tumeuacha moto wa jahannam, tumewaachia kathiran min aljinni wal insi, watu wengi mno na majini tumewaacha wakaingie katika moto wa jahannam. Allah kauacha moto kuwaachia majini wengi na watu wengi wameachwa wakaingie motoni. Na mimi na wewe ndio hao watu. Falasna nadri, sisi hatujajua kama ndio katika walioachiwa moto wa jahannam. Tunamuomba Mungu usalama, tunamuomba na huruma, tunamuomba na msamaha, tusije tukawa miongoni mwa walioachiwa moto wa jahannam. Kwa nini Allah kauachia moto wa jahannam watu wakaingie motoni? Hakuwezekani. Laisa wahidun minna yutiku dukhula an-nar, hakuna mtu hapa anaweza kuingia motoni akastahamili. Unauweza moto? Faya subhanallah, mshumaa unaujua, taalam ashamaa, unaujua mshumaa? Yani mshumaa ukiwashwa alafu ukainamishwa ule upande wa moto wa mshumaa, yale majimaji ya mshumaa yawe yanakuvujia tone moja moja kwenye mkono wako, unavumilia muda gani? Unaweza kuvumilia maji ya mshumaa? Yani maji yanayovuja baada ya mshumaa kuwashwa. Muislamu mwenzangu, unaweza kustahimili mshumaa? Sawiru, yani mtu kawasha sigareti tu, sigara. Na sigara jambo baya la haramu tu, alafu ile sigara akakuwekea mkononi, akivuta kidogo mapumziko yake anaweka hapa uungue kidogo, ataendelea. Unaweza? Fakaifa binari jahannam allati waquduha nnasu walhijara, itakuwaje moto wa jahannam? Hakuna anayeuweza moto, lakini huo moto usiowezekana Allah kauachia watu wengi wakaingie na majini wengi wakaingie. Kwa sababu zipi? Lahum qulubu la yafkahuna biha, wana nyoyo hawazingatii mambo kwa nyoyo zao. Nyoyo zao zimeshindwa kupima ipi kheri ipi shari, lipi zuri lipi baya, kipi kisafi kipi kichafu. Kwani hujui kuna mtu ana moyo ameshindwa kupima kwamba natakiwa nibaki kwa mke wangu tu huyu. Moyo wake umemfikisha mahala amekiona kimwanamke kihuni barabarani ndio cha maana, anamwacha. Ana moyo huyu, moyo wake umepima kweli. Ala, yani moyo unasema Mungu kakuruzuku mke wa halali na uliyemtafuta ni we mwenyewe, ukagharamika na mahari, ukamchukua kwa fahari, ukamleta nyumbani kwako, ni mama wa watoto wako, ni mlezi wa nyumba yako. Inafika siku mtu anaona huyu hafai, anatoka anakwenda mtafuta kahaba barabarani. Ana moyo huyo, moyo wake unapima. Lahum qulubun la yafkahuna biha, watu wa motoni wana nyoyo lakini haziwasaidii kupima mambo. Watu wa motoni moyo wake haumsaidii kujua hichi kinafaa au hakifai, yeye anaona yote yanafaa. Asiyekuwa na moyo wa kuzingatia sura yake ni kama mwenda wazimu tu, kwa sababu Walimamu Lasnawi rahimahullah aliwahi kusema adamu lhurriyati ubudiyya walhurriyatu bila hududi jununun, kukosekana uungwana ni utumwa. Yani ukiwa sio muungwana ujue we ni mtumwa. Lakini na uhuru usiokuwa na mipaka ni wenda wazimu. Yani ukitaka uwe huru tu na uhuru wako hauna mipaka, fa anta majununun kamil, we unakuwa ni mwenda wazimu wazi wazi. Sasa watu wa motoni wameshindwa kutumia nyoyo zao wakayapima mambo. Uhuru wangu uishie wapi? La kwangu ni lipi? La mwenzangu ni lipi? Niende wapi? Nisielekee wapi? Lahum qulubun la yafkahuna biha walahum adhanun. Watu wa motoni wana masikio kama ya kwetu hapa, wana masikio. Allah anasema la yasmauna biha, hawasikii na masikio yao. Masikio yapo mazima, lakini hayasikii. Yani hawa ni viziwi wa ajabu, sikio lipo nazima halisikii. Lahum adhanun la yasmauna biha Na wana macho hawaoni kwa macho yao. Mungu kawafananisha watu hawa na wanyama, anasema ulaika kal an'ami, hao sawa sawa na wanyama, bal hum adallu, bali wao wabaya zaidi, wamepotea zaidi kushinda wanyama. Mtu wa aina hii hana moyo unaozingatia na kupima mambo, hana macho yanayomsaidia kuiona haki, hana masikio yanayomsaidia kuisikia haki. Mtu huyu na paka wake nyumbani, Mungu anaona yule paka ni bora zaidi kuliko mtu huyu. Ulaika kal an'ami, bora paka na mbuzi anayefugwa au hayawani yoyote kuliko mtu aliyepewa vipimo vya kumsaidia kupima mambo na havimsaidii, na aliyempa vipimo hivyo ni Allah. Yakulu rabbuna ulaika kal an'ami, hao sawa sawa na wanyama.